Endelea mbele mpenzi mtazamaji, kama ndo kwanza unajiunga nasi nikwambie karibu karibu sana. Hii ni DADAZ ya EastAfricaTV. I hope ulinimiss, mimi mwenyewe nilikumisi sana, kwa hiyo tulimisiana, yani unajua tulimisiana mama soga ya pili.
Mama soga ya pili.
Ndio mimi mwenyewe sasa hapa leo niko live, yani live bila chenga.
Sasa kabla hujawaambia soga yetu ya pili, niendelee kuwakumbusha watazamaji ama nimkumbushe mtazamaji ambaye anayetazama DADAZ kwa hewa sasa hivi kwamba ile shughuli ya uapisho wa viongozi wateule mbalimbali inaendelea muda huu hapo Ikulu Chamwino Dodoma, ikishuhudiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, ambapo viongozi wanaoapishwa leo ni kama wafuatao. Naomba nimtaje Mhandisi Marwa Mwita, yeye kwamba ndiye anakuwa mkuu wa mkoa wa Njombe, lakini Dr. Alois Nzuki anakuwa katibu mkuu Wizara ya Maliasili na Utalii. Mhandisi Anthony Sanga yeye ni katibu mkuu Wizara ya Maji, bila kumsahau Dr. Sefu Shekilange ambaye yeye anakuwa katibu tawala wa mkoa wa Songwe. Kadhalika Dr. Alan Kijazi kuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Maliasili na Utalii. Mhandisi Nadhifa Kemikimba yeye ni naibu katibu mkuu Wizara ya Maji. Bila kumsahau Dr. Mwinyi Talib Haji kuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Lakini pia kuna kadhalika pia shughuli za uapisho tayari zimeisha, lakini Dr. Magufuli anazungumza hapo. Kumbuka pia walioapishwa wengine ni mkuu wa wilaya ya Ilala, kadhalika Maswa, Kalambo, Rombo na Geita. Na kama unavyoona, ukitaka kufahamu zaidi tembelea ukurasa wetu wa Facebook ambao ni EastAfricaTV, utaona live hapo sasa hivi rais akizungumza na viongozi mbalimbali ambao wamehudhuria katika shughuli hiyo ya uapisho. Basi sawa. Soga yetu ya pili inasemaje mama?
Okay, soga yetu ya pili inasema hivi au inauliza, ni sawa kumlipisha mteja pesa ya usafiri ya bidhaa aliyonunua kwako kwa bei ya juu? Kimfano, jamani, mimi ninauza maziwa. Maziwa ukiyafata kwangu kabisa ambapo nina kigenge changu, bei inakuwa elfu ngapi? 16 hivi.
Yaani inakuwa hapo hapo bei yake.
Inakuwa hapo hapo, lakini ukisema mae mimi nipo labda Mabibo hivi, nipo Kimara wapi, 20,000. Sasa tunauliza na ya usafiri, yes, ya usafiri.
Yaani na umeongeza na delivery.
Tunauliza hiyo ni sawa? Yaani mtu kashachukua bidhaa kwako kwa bei ya juu, bado tena unamwambia na usafiri aongeze tena pesa nyingine, ni sawa?
Mimi kwangu hiyo ni sawa.
Nilijua tu.
Mimi kwangu hiyo ni sawa, lakini sawa yenyewe iwe itegemeane.
Sawa nusu. Alikuwa anaisubiri imani.
Umenielewa eh? Kwa mfano mimi nataka kununua kwako, mimi nauza vijora. Kijora changu mimi 7,000. Nataka delivered, labda niko sehemu fulani, tunazungumza. Bwana bodaboda mpaka hapo ni kiasi gani? Bwana yupo bodaboda hapo, wewe una bodaboda wako? Kama una bodaboda wako mtume aje kukuchukulia kwa bei hiyo ya shilingi 7,000. Au la, bodaboda wa hapa niliokuwa naye mimi, kwa mfano kufika hapo kwako ni shilingi 2,000 au 3,000. Kwa hiyo ina maana itabidi ulipe bei gani? 10,000. Tumekubaliana. Na mwenyewe mteja umeridhika. Lakini isiwe ile delivery ikawa ya kumuumiza yule mteja, siku nyingine ashindwe kununua. Niliwahi kumsikia rafiki yangu mmoja alikuwa ameagiza chakula mbali tu Tabata. Chakula kile ambacho amekiagiza ni shilingi 15,000. Anataka na delivery. Deliver akamwambia jumla itakuwa 25,000. Yaani delivery 10,000.
Subiri, chakula kinatoka wapi? Chakula kinatoka wapi?
Nikasema Tabata
Kinaenda wapi?
Kinakuja wapi?
kinakuja Mwananyamala. 10,000, 10,000 wewe usafiri unapanda ndege, 10,000 unapanda treni, 10,000 usafiri wewe unafanyaje?
Unapaa boti. Boti.
Oh, bodaboda mpaka ukwambia una raha gani wewe kupanda bodaboda? Mimi sina haraka. Panda daladala, nauli bei gani? 400. Unapata madaladala mangapi? Mawili, kwenda na kurudi 400.
Mawili.
Bei gani jumla?
1600 kitu kama hicho.
Basi tufanye shilingi 3,000. Sasa si hata soda hata maji njiani. Kwa hiyo tena ni kukuungisha nikuungishe.
Nikununulie na soda.
Delivery nilipe na refreshment nikupe tena njiani. Unaenda Zanzibar au unapanda ndege unaenda wapi? Yani unaenda kuenjoy. Wewe mfanya biashara aina gani?
Jamani mwane.
Kwa hiyo mwisho wa siku hizi deliveries tusiwaumize wateja wetu.
Delivery.
Kwa sababu gani? Unajikuta mtu unamfanyia delivery sawa sana bei ya kitu alichonunua. Unamkomoa, unafikiri watu wana hela sana eh? Ukisema na delivery nifanyie delivery, unaona kama vile mtu ana hela. Hana hela, isipokuwa kwa muda ule hawezi kufikia huduma yako. Kwa hiyo mfikishie kwa upendo na amani na bei iwe reasonable.
Yaani wewe mwenyewe upate faida na yeye asiumie kwa ile bei.
Lakini unataka kufanya delivery utafikiri unataka kujenga kabisa. Unataka kulipa kodi ya nyumba kwa delivery za watu? Ah, hiyo mimi hapa nitaka.
Sasa ngoja nikwambie mwingine, kimfano mwingine anakuambia hivi, ni mpe pikipiki, yani mpe bodaboda aniletee. Na unakuta bodaboda kweli ni 10,000. Unajua mtu atoke huko Tabata mpaka Mwananyamala sijui.
Makubaliano tupanda daladala. Ninyi mna watu wengi ambao wanahudumia, bwana wewe peleka chakula Mwananyamala. Nauli yapo 400 mpaka sehemu fulani, sehemu fulani. Neno mwenyewe kusema sina haraka. Kama ni bodaboda tumeridhiana basi chukua hiyo bodaboda nitalipa, tumeridhiana. Lakini usitake kunibabatiza delivery 10,000. Lazima ni mtu uoje 10,000 unaenda nani? Kwa sababu 10,000 mtu anaenda Morogoro. Nauli ya Morogoro hiyo. Msamvu mtu anafika na change inabaki.
Ni kweli na chenchi na baki ndugu yangu.
Mimi mwenzangu kwenye maziwa, yani bei yangu ni simple, yani bei rahisi.
Mambo gani meusi hapa?
Wewe mzee wa 20,000 subiri, wewe usitoe maoni yako kwanza.
17 mpaka 20 huko mimi nakuletea.
Iwe mwanani atakutia kofi sasa 20,000. Jamani. Mimi kwangu naona ni sawa kuwa na kumlipisha mteja pesa ya delivery. Sema tu mimi huwa napendaga mtu awe mkweli. Kwa sababu sipendi mtu awe anafikiria ile nakuletea wapi sehemu fulani. Anabadilisha. Kisa amesikia sehemu fulani. Lakini pia kuna watu wengine huwa wanaangaliaga na mtu kitu alichokiagiza cha bei fulani, anaona lina hela hii. Sasa huyu nitamlima ya delivery.
Kweli.
Kwa hiyo inategemeana, lakini kulipisha ni sawa kwa sababu nipate biashara yake, yeye mwenyewe huwezi jua namna anavyotengeneza vitu vyake mpaka anafanya delivery, anafunga, anahakikisha mzigo umekufikia vizuri, safe and sound. Sio watu wote ambao huwa wanaweza kuhakikisha mzigo unafika vizuri. Lakini pia mimi nikilipa pesa ya delivery alafu nikacheleweshewa mzigo wangu, huwa nisipendi. Yaani mimi sina shida na pesa ya delivery.
Mambo yanabadilika.
Sipendi. Nitalipa hiyo hela ya delivery, no problem. Lakini uniahidi kwamba ninapolipa hela ya delivery, inamaanisha hiyo pesa ni nyingi, ina maana namtoa boda boda ama natoa ni kitu gani ambacho kama ni gari, kama unaniagizia kitu gani ili mzigo wangu unifikie. Alafu mzigo ufike huku, either kama ni chakula kimefika cha baridi au kimechelewa, packaging mbovu, haieleweki. Before you tell me delivery, make sure packaging yako ni nzuri. Yaani ni nzuri hasa. Sio unaniletea ndizi imekaa hivi, sijui kijiko kimetupwa kule. Maguku kuna sijui kuna kiukungu, sitaki.
Unajikuta umeambiwa kuku na nini, unakutana na ngozi za kuku.
Sijui imekuja sijui yani ngozi za kuku. Yaani kuna vitu ambavyo unakuta kwamba kitu ambacho umekiona chakula pale labda 15,000 unasema wow, delivery shilingi 7,000.
Kinachokuja tofauti.
Haya sawa nitalipa.
Picha imekuchanganya.
Picha imesha. Kitu limekuja pale unafungua toba toba toba. Hicho ndio chakula nilichoagiza na delivery niliyolipa. Kwa hiyo before you
Hiyo delivery 7,000, hicho chakula kinakuwa kinatoka wapi au anakuja na bodaboda?
delivery nyingi mimi mara nyingi nimeagiza inakuwaga 2,000, 7,000 hapo. Ukisema delivery 10,000 mimi sijawahi kupokea hiyo delivery.
7,000 ina maana kinakuja na bodaboda na hiyo bodaboda inatoka mbali.
Nitalia. Ndio.
Kwa hiyo una uwezo wa kumwambia sitaki umpe bodaboda, panda daladala kama alivyo
Lakini pia mimi naona kwamba kama mteja, kwa sababu una options zako, kama una uwezo wa kukifata kifate, kama huna uwezo basi agiza mtu unayemuona wewe ni mwaminifu. Kama una bodaboda yako mwambie aende, kama yuko mbali tafuta mbinu ambayo unajua kwamba hii itakuwa the most cheaper. Lakini naona kwa mimi siwezi kuwapangia wafanyabiashara kwa sababu I don't even know how inawapelekea mpaka inafika hatua mtu anafanya ku transfer bidhaa kwenda sehemu kwa mtu mwingine. Otherwise naona ni sawa, sema tu packaging ikiwa mbovu, you don't have to pay me delivery, utalipia mwenyewe.
Alafu pia Najma, na isitoshe wakati mwingine unajikuta mtu mmoja mfanya biashara na wateja watatu katika eneo moja. Unataka kila mmoja hapo pale atoe delivery. Kwa nini sio delivery ile ile moja? Mtu anatoka mtu anakuja Mwananyamala.
Juani mwanne.
Utakuta watu wameagiza watu watatu.
Mwananyamala wote.
Sehemu fulani labda Kinondoni. Basi kila mmoja wao pale atoe delivery kweli jamani?
Si kila mtu ana, kama ni chakula kila mtu.
Hapana, kwa sababu tayari mmoja kashalipa, basi tunachangia delivery. Mimi kwa mfano na mteja wangu mmoja, wateja wawili, mmoja Mwanza mwingine Arusha, wanachukuaga vijora. Bwana delivery kiasi gani? Naenda pale sehemu ya nani, mzigo huu bei gani? 10,000. Nampa simu, ongea naye, mzigo hapa 10,000 hivi, yaani mwenyewe aridhike. Basi namtumia mzigo wake unaenda.
Mimi naona ni sawa tu kwa kweli.
Lakini sio mwingine anaambia delivery pale mzigo shilingi 20,000 wakati 5,000 au 10,000.
Na mwingine anakuambia niletee hivyo hivyo, anakubali. Kwa hiyo mimi naona ni sawa. Kama utaona wewe hutaki delivery, nenda fata wewe mwenyewe. Kama hutaki kuletewa, fata wewe mwenyewe ili uweke hela yako uitunze. Kwani wewe una miguu? Kama uko busy na kazi basi ndio ukubali sasa uletewe hiyo na bodaboda au na huyo mtu kwanza.
Jamani.
Mwingine hataki kupanda daladala. Wewe una shida ya kuletewa, bei ya usafiri umeshatajiwa ni hii hapo. Toa mama, hutaki wewe ndio upande daladala uende kufuata. Wewe mbona ulishindwa kupanda daladala? Mimi sina mengi ya kuongea mpenzi mtazamaji.
Lakini mwisho wa siku ndio hivyo shoga yangu, unakosa wateja.
Hapo ndo tu. Au kuna la kuongea?
Lipo la kuongea, la kuongea lipo.
Tumsikilize Najma, tumsikilize Najma.
Unapoteza wateja.
La kuongea lipo, wote nyinyi ni wafanyabiashara, kwa hiyo hata nyinyi pia mnalipisha watu delivery, msijishaue. The Kilimanjaro Institute of Technology and Management.
Unapatikana Mwenge na Sinza Mapambano. Nimeshakwambia kuanzia mwezi wa kwanza huko wameanza kusajili, wameanza kudahili muhula wa masomo ya ngazi certificate na diploma. Kwa hiyo wewe nenda pale kachague kozi unayotaka kusoma. Kuna kozi ndefu kama IT, Business Administration, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management, Accountancy, lakini pia kuna ofa ya kozi fupi kama CCTV camera, video production, electrical installation na nyingine nyingi. Lakini nikukumbushe tu kwamba hichi chuo ni chuo kizuri sana kwa sababu na ni bora, kimetoa wanafunzi wenye weledi mkubwa walioweza kujiajiri wenyewe, lakini pia wameweza kuajiriwa sehemu kubwa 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 kweli kweli. Wameweza pia kujiendeleza na masomo yao ya degree. Namba za simu ni 0717 816034 au 0766 348652.
Elimu na ujuzi.
Umemaliza?
The Kilimanjaro Institute of Technology and Management, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Ya viwanda.
Lakini pia na hiyo elimu yako ili iweze kuwa nzuri, wewe mzazi hakikisha mtoto wako unaanza kumjenga toka mdogo kabla hajafikia huko The Kilimanjaro Institute of Technology. Ehe, aanzie nursery akiwa na brain yake imekaa vizuri kabisa. Inakaaje? Kwa kutumia virutubishi vya Boresha Lishe kutoka Soleo Tanzania. Kipakti kimoja kama hiki tu katika chakula cha mtoto wako, ukiwa unamwekea kila siku kimoja, kama ni uji, kama ni ugali unamtilia kwenye mchuzi, kama ni mtori unamtilia, unamchanganyia. Hakikisha chakula hicho kisiwe cha moto sana, kiwe cha uvuguvugu, ili madini haya yaweze kufanya kazi vizuri. Kwa sababu gani? Yanamjenga mtoto IQ yake nzuri, lakini yanamjenga mtoto kimwili, kadhalika yanaongeza, yanazuia upungufu wa damu kwa mtoto wako, lakini pia inazuia maradhi mbalimbali. Mtoto wako asumbuliwe maradhi ya ovyo ovyo, akija kwenye mara anauma, mara sijui mtoto anafanya hivi, hapana taka maradhi kama hayo. Lakini pia kama hiyo haitoshi, vinamuongezea mtoto wako hamu ya kula. Kwa wale watoto ambao hawapendi kula, tumia virutubishi hivi vya Boresha Lishe kwa ajili ya mtoto wako. Vinapatikana madukani kote, kwenye maduka ya chakula, kwenye maduka ya dawa za binadamu, lakini pia supermarkets zipo hizi. Umenipata uzuri? Kama hiki kimoja ni shilingi 200 tu ya Kitanzania. Kitaka boksi zima zinakaa 30, shilingi 6,000 tu. Uhifadhi wake usiweke jikoni sehemu ya joto. Weka kwenye kabati lako kama la vyombo hivi, visiingie joto, zisipigwe na jua. Mtoto kuanzia miezi 6 mpaka miaka 5 anatumia virutubisho hivi vya Boresha Lishe.
Okay.
Tupeleke mapumziko.
Tunaenda mapumziko mafupi, lakini nikwambie tu hapa leo tuna mambo mengi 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 mengi.
Hivi kwani umetaja namba za simu? Mbona mimi sijakusikia?
Namba za simu kweli? Basi
Mnakaje mimi naona.
Tukumbushe basi namba za simu.
nakutajia namba za simu 0655 40 40 60, 0655 40 40 60 au 0756 8160 02, au tembelea Instagram Soleo_Tanzania, lakini FB Soleo Virutubishi Tanzania, YouTube Soleo Tanzania.
Basi sawa, mambo ni mengi, muda bado unaruhusu. Tunaenda mapumziko mafupi, tunarudi na mtukati.